Karibu sana katika mtandao wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Kama nilivyokuarifu hapo awali, wasionijua ama ambao wanasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye daima hupigia Kiswahili debe, mwalimu ambaye amesimama kadamnasi yako kuweza kushughulikia wanafunzi haswa, na si wanafunzi pekee, watu wote walio na changamoto za Kiswahili. Basi Mwalimu Nyaga yuko mahali hapa aweze kuwaelimisha, kuwajuza, kuwakuza na kuwatia motisha, haswa wote walio na matatizo ya lugha ya Kiswahili. Basi nimekuwa nikiangazia sehemu mbalimbali za lugha ya Kiswahili na mara yangu ya mwisho kushughulikia nilikuwa nashughulikia kuhusu sehemu za kusikiliza na kuongea, mambo ambayo yanahusiana na vielezi vya mkazo. Basi siku ya leo naangazia msamiati wa kinyume. Tunaposema kinyume tunamaanisha nini? Upande wa pili wa neno. Upande wa pili wa neno ndio huitwa kinyume. Na haswa wanafunzi wengi wanachanganyikiwa tofauti kati ya kinyume na kukanusha. Kumbuka kukanusha ni kukataa. Kukanusha ni kukataa, lakini kinyume ni upande wa pili wa neno. Upande wa pili wa neno. Basi leo nashughulikia kuhusu kinyume. Ningetaka mtazamaji unayetazama uangalie bango langu ambalo liko mahali hapa, niweze kuandamana na wewe moja kwa moja nikuelezee kuhusu maneno haya. Kisha kuna jambo la kwanza, kuna mtwana. Mtwana. Mtwana ni nani? Ni mfanyikazi mvulana. Mtu ambaye anafanya kazi sehemu fulani akiwa mvulana tunamuita mtwana. Katika lugha ya Kiingereza tunasema houseboy. Houseboy. Yule houseboy kwa nyumbani anaitwa mtwana au kitwana, na kinyume chake atakuwa mjakazi au kijakazi, kumaanisha yule msichana ambaye anafanya kazi pale nyumbani ndiye anaitwa mjakazi au kijakazi. Kwa hivyo tunajua kinyume cha mtwana ni nani? Ni mjakazi. Kisha kuna kapera. Kapera ni mwanamume ambaye, kumbuka sijasema mwanaume, nimesema mwanamume. Mwanamume ambaye hajaoa ndio huitwa kapera, anaitwa bachelor katika lugha ya King'eng'e. Bachelor ndio inaitwa kapera au mseja. Kapera au mseja, mwanamume ambaye hajaoa. Kinyume chake kitakuwa nani? Mwanamwali. Mwanamwali ni msichana ambaye hajaolewa, bado amefikisha umri wa kuolewa, lakini bado hajaweza kupata nyumba. Kumbuka kuna tofauti kati ya kupata jiko na kupata nyumba. Kupata jiko ni kuoa, kupata nyumba ni kuolewa. Basi kapera kinyume chake ni nani? Mwanamwali. Kuna pora. Pora ni jogoo. Jogoo ambaye hajaanza kuwika. Jogoo ambaye hajaanza kuwika anaitwa pora. Alafu kisha kinyume chake ni tembe au mtetea. Mtazamaji na msikilizaji, sijui kama umeitazama kwamba kuku jike ambaye anaanza karibu kuanza kutoa mayai huwa anatoa sauti fulani, anaanza kutoa sauti kule ni kutetea. Kwa hivyo anaitwa mtetea au tembe, mtetea au tembe. Naam, gulamu ni mvulana, gulamu ni mvulana, banati kinyume chake maanisha ni msichana, ni msichana, mvulana, msichana. Aha. Kuna mfalme. Mfalme ana makao ya mfalme huitwa kasri. Makao ya mfalme huitwa kasri. Alafu kinyume chake ni malkia. Maanisha mfalme katika lugha ya Kimombo tunamuita king. Malkia tunamuita queen, kumaanisha wote wanakaa kwenye kasri. Na mtazamaji na msikilizaji, kuna swali fulani linakuja kwenye mtihani kuhusiana na malkia. Eneo ambalo linatawaliwa na malkia huitwa milki. Milki, milki. Naam. Kisha kuna mwanyumba. Kinyume tunasema kinyume cha mwanyumba ni mke mwenza. Mwanyumba hawa huyu ni wanaume ambao wameoa katika nyumba moja, wametoa bibi katika nyumba moja, ndio wanaitana mwanyumba, na kinyume chake ni mke mwenza. Mke mwenza ni kumaanisha ni mke au ni wake wawili ama zaidi ya wawili wameolewa na mume mmoja, ndio wanaitana wake wenza. Kwa mfano katika kitabu kitakatifu cha Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Hana na mwingine alikuwa anaitwa Penina. Wote walikuwa wameolewa na mtu alikuwa anaitwa Elikana.
Kumaanisha Elikana alikuwa na wake wawili, kumaanisha Penina wakiwa na Hana wanaitana wake wenza, wake wenza. Naam, hapa tuna beberu. Beberu ni mbuzi ambaye ni dume, mbuzi dume ambaye anakuwa kidevu, anakuwa na kidevu kirefu, huyo inaitwa beberu. Kinyume chake ni mbarika, yule mbuzi ambaye anaendelea tu kuzaa inaitwa mbarika. Kisha kuna shaibu. Shaibu ni yule mzee ambaye ni mkongwe, mzee ambaye anatembea na mkongojo, ndiye inaitwa shaibu, na kinyume chake ni ajuza. Ajuza ni yule naye mwanamke ambaye ni mkongwe, mwanamke ambaye ni mzee, inaitwa ajuza. Fahali, tuko katika fahali sasa. Fahali ni ng'ombe dume, ng'ombe dume. Waswahili husema fahali wawili hawakai zizi moja. Fahali, nakumbuka sijasema fahari, nimesema fahali. Kwa hivyo kumaanisha huyu ni ng'ombe dume, na ng'ombe jike tunamuita mtamba, tunamuita mtamba. Kisha kuna mwamu. Mwamu kinyume chake ni wifi. Mwamu, wifi. Huku ni kumaanisha kwamba ni kaka na kaka, jina waitanalo kaka na mume, kaka na mume, kumaanisha ni kiume kiume. Lakini wifi ni dada na dada, jina waitanalo mke na dada, dada wa mume ndio huitwa wifi. Na kisha kuna babia. Babia huyu ni baba, babaye nani? Babaye baba ambaye amekuoa, kumaanisha kwamba mimi kama mimi ni mama, nimeolewa, nikiolewa yule baba wa upande wa baba, mimi ni mama, nimesema hivi muweze kunielewa tofauti kati ya babia na mavia, kumaanisha hawa ni wazazi, au wakiwa wawili ni wazazi wa mume, wazazi wa mume, wazazi wa mume. Kama mimi ni mume na nimeoa, wazazi wangu, baba yangu ni babia, mama yangu ni babia. Lakini ukiangalia kuna bamkwe na mamkwe, hawa nao ni wazazi wa mke. Kama mimi nimeoa kwa mfano, yule baba wa mke wangu ni bamkwe, yule mama wa mke wangu ni nani? Ni mamkwe. Kwa hivyo hao ni wazazi, wazazi wa baba tunasema huitwa babia, mabia, wazazi wa mke, mama, bamkwe na mamkwe. Na wazazi hao wawili ambao wana wao wameoana wanaitana vivyere, vivyere, jina waitanalo wazazi wa mume na wazazi wa mke. Naam. Paka shume, paka shume ni paka dume, yule paka dume na paka jike ni kinyume chake, hakumeeleweka. Kisha kuna samahani, hapa kuna gumba. Gumba kinyume chake ni tasa. Furaha kama tasa aliyepata mwana, kumaanisha tasa ni mtu ambaye labda hajafanikiwa kupata mtoto, inaitwa tasa. Basi kinyume chake itakuwa mwanamume na ambaye ana tatizo, mwanamume ambaye basi ana uwezo wa kuweza kupata mtoto, ndio tunamuita ni gumba. Kisha kuna jogoo. Jogoo ameeleweka, ni kuku dume, kuku jike anaitwa koo. Kisha kuna ami. Ami ambaye inaitwa pia amu, ami ambaye ni amu, na kinyume chake ni halati au hale. Halati au hale. Hame ni kumaanisha kakaye baba, kakaye baba, na huyu ni dadaye nani? Dadaye mama. Naam. Mjomba ni kakaye mama na shangazi dadaye baba. Vizuri sana. Haya, kutoka hapa chini sasa tulikuwa tunashughulikia kuhusu kinyume kuhusiana na jinsia. Sasa hapa pengine ni hali ya maneno sasa. Injika au kutereka, kile kitendo cha kuchukua sufuria na kukiweka kwenye mafiga, huko ni kuinjika au kutereka. Kinyume chake ni epua, kutoa. Kutoa ni kuepua. Alafu pia kuna asubuhi. Kinyume cha asubuhi ni nini? Jioni. Kinyume cha nuru, nuru ni mwangaza. Kinyume cha nuru ni mwangaza, kwa hivyo jibu lake ni giza. Na mwisho kabisa kuna tanda, mawingu yametanda. Ile hali ya kuondoka tunasema mawingu yametandua. Asanteni sana wasikilizaji. Wewe ambao umenitazama, ubarikiwe sana. Tunaendelea kupigia Kiswahili mbele, kwa kuwa Kiswahili kama vile nimekuwa nikisema ni chetu na chetu ni Kiswahili. Kongole za dhati, mubarikiwe sana kwa kunitazama. Ukiwa na swali lolote, unaniandikia ufuru, unaniandikia arafa, unaniambia mwalimu, shughulikia kitu fulani. Kama kuna tatizo lolote linakutatiza kuhusiana na lugha ya Kiswahili, Mwalimu Nyaga yu pamoja nawe kuweza kukushughulikia. Asanteni wasikilizaji, asanteni watazamaji.